Vijana walioko masomoni na hata wale waliohitimu masomo katika kada mbalimbali hapa nchini wametakiwa kubuni miradi ikiwemo kutumia vipaji vyao kama fursa ya kujiajiri wao wenyewe ili kujikwamua kiuchumi badala ya kuendelea kutegemea ajira kutoka serikalini. Hayo yamebainishwa na mdau wa maendeleo ambaye pia ni mjasiriamali kutoka Baby Constable inayojihusisha na utengenezaji wa bidhaa mbalimbali zitokanazo na nafaka, Bi Eva Station, alipokuwa akiwasilisha mada ya uchumi na biashara katika semina maalum iliyoandaliwa na kanisa la Roman Catholic Kinyerezi kwa lengo la kuwajengea uwezo vijana namna ya kutumia fursa mbalimbali katika kujitafutia kipato chao.
Ipo field ambayo ni natural, sio lazima la kufanya biashara, hiyo ni natural, ipo kwa vyovyote vile. Haujaajiriwa, umeajiriwa, natakiwa ufanye biashara. Aliyeajiriwa kwa ajili ya kukuza kipato, lakini ambaye bado yupo, ajira ipo. Huwezi ukasema kwamba hakuna ajira, zipo. Uza karanga, uza mchicha, tumia talenti yako.
Vijana unapowaandaa kwa mazingira kwanza ya kiroho zaidi na baadaye ukawaandaa na mambo ya ujasiriamali, inakuwa rahisi zaidi, sababu kwanza kijana huyu anakuwa na hofu na Mungu, na akishakuwa na hofu na Mungu inakuwa ni rahisi kumwandaa sasa hata kumtuma katikati ya ulimwenguni huko kufanya shughuli mbalimbali akiwa mwaminifu katika shughuli mbalimbali. Tunahitaji watu wasome elimu, wasome mpaka sehemu mbalimbali, lakini mwisho wa muda kama hajaandaliwa kiroho zaidi na kiujasiriamali, kijana huyu watakuwa tegemezi tu.
Mafunzo haya kiukweli yameniinua na yamenipa inspire kubwa, kwa sababu nimepata elimu kubwa, nimejua nini maana ya biashara na kuheshimu biashara na kuwa na mbinu za biashara. Nilikuwa sifanyi biashara yoyote, lakini mpaka sasa natamani kufanya biashara kwa sababu nimepata elimu na imani itanisaidia.